Ndugu wananchi hususani wa mkoa wa Mara, lakini ndugu wanahabari, siku ya leo tumeitana hapa makao makuu ya mkoa wa Mara kwa ajili ya kupeana taarifa nzuri, taarifa za mafanikio. Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linapenda kutoa pongezi na shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ambaye hivi karibuni kupitia kwa mkuu wa Jeshi la Polisi Inspekta Jenerali Camillus Mongoso Wambura ametoa magari mapya 16 kwa ajili ya kazi za polisi mkoa wa Mara. Magari hayo ni Toyota GXR 1 kwa ajili ya kamanda wa polisi wa mkoa, Toyota Land Cruiser Hardtop magari mawili kwa ajili ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa na mkuu wa kikosi cha kutuliza ghasia mkoa. Lakini pia magari mengine ni Toyota Land Cruiser Pickup magari manne na Toyota Hilux magari manne kwa ajili ya wakuu wa polisi wa wilaya, lakini pia wakuu wa upelelezi makosa ya jinai wa wilaya, kwa maana ya wilaya ya Musoma, Bunda, Butiama na Serengeti. Pia tumepokea magari matano aina ya GWM kwa ajili ya doria, na haya ni mahususi kwa ajili ya doria za kikosi cha kutuliza ghasia. Kufuatia kupatikana kwa magari hayo, Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linawahakikishia wananchi kuwa na ufanisi wa huduma bora na kuimarika kwa kufanya doria za magari, operesheni mbalimbali, lakini pia kuwahi kufika kwenye matukio, hivyo kuwahakikishia wananchi kuwa na amani na utulivu wakati wote, na hivi vitatamalaki katika mkoa wetu wa Mara kutokana na vitendea kazi hivi. Aidha, nichukue pia fursa hii kuwaelekeza maafisa na madereva watakaokuwa na magari hayo ambayo tutawakabidhi hivi punde kwa mujibu wa kanuni za Jeshi la Polisi, kuyatunza na kuyasimamia vizuri ili yaweze kudumu. Tuache ile hali ya majivuno tunapokuwa barabarani, kukimbiza magari ovyo ovyo. Tufuate sheria za usalama barabarani kama madereva wengine wanavyofanya hivi. Pale patakapokuwa na haraka tutakwenda haraka, pale patakapokuwa na hali ya kawaida tutakwenda na mwendo wa kawaida kwa kujali sheria za usalama barabarani, na sisi tuwe mfano mzuri katika kufanya hivi. Kwa hiyo kimsingi leo hii tumefanya hivi kwa ajili ya kutoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia shukrani kwa Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi, lakini pia kwa mkuu wetu wa jeshi Inspekta Jenerali Camillus Wambura kwa kuweza kumshawishi Mheshimiwa Rais na kutoa vifaa vyote hivi ambavyo vitatuwezesha sasa kufanya operation zetu kwa urahisi kabisa. Lakini wakati huo huo Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linapenda pia kuwajulisha wananchi kuwa hali ya ulinzi na usalama katika mkoa wetu ni shwari. Wananchi waendelee na shughuli zao za kisiasa, kiuchumi na kijamii kwa amani na utulivu. Katika jitihada za kuimarisha ulinzi na usalama, Jeshi la Polisi mkoa wa Mara linaendelea kufanya misako, operesheni na doria mbalimbali dhidi ya vitendo vya kihalifu. Katika operesheni hizo tumefanikiwa kukamata madawa ya kulevya aina ya bangi yenye uzito wa kilogramu 1103 kama mnavyoyaona pale, lakini mirungi kilo 65, nyavu haramu za kuvua samaki aina mbalimbali 515 pamoja na pombe haramu ya moshi lita 1320, na jumla ya watuhumiwa 192 walikamatwa katika misako hiyo na mashauri yanaendelea katika hatua mbalimbali za kiupelelezi katika mnyororo wa haki jinai. Madawa haya ya kulevya Yangewafikia watu mbalimbali wakayatumia, yangepelekea kutenda makosa mengine ya uhalifu, hususani unyanyasaji wa kijinsia, makosa ya kubaka, kulawiti, shambulio, kujeruhi, lakini hata mauaji yangeweza kuleta maafa makubwa. Lakini kutokana na operations hizi makosa ya aina hiyo ikiwa ni pamoja na wizi, kuvunja, yameweza kupungua kwenye mkoa wetu wa Mara. Aidha, napenda kuwasisitiza na kuwahimiza wananchi kuzingatia tangazo la serikali lililotolewa hivi karibuni na msemaji wetu wa jeshi la polisi Deputy Commissioner Misime, David Misime, linalotokana ambalo linatoka namba 537 la tarehe 29 mwezi wa 8 2025 linalowataka wananchi wanaomiliki silaha isivyo halali kusalimisha kwa hiari kwenye vituo vya polisi, lakini pia kwenye ofisi za serikali za mtaa. Silaha hizo ambazo zinapaswa kusalimishwa kwa hiari ni silaha ambazo zinamilikiwa isivyo halali, na watakavyosalimisha kwa hiari mkoa wa Mara hawatachukuliwa hatua yoyote. Narudia tena, hawatachukua hatua yoyote. Msamaha huu unaanza mwezi huu umeanza mwezi wa 8 na utaisha mwezi wa 10 tarehe 31. Kwa hiyo ni kipindi cha miezi miwili tu, mwezi wa 9 na mwezi wa 10. Tangazo limetoka mwezi wa 8, lakini zoezi hili linaanza tarehe 1 mwezi wa 9 hadi tarehe 31 mwezi wa 10. Kwa hiyo wananchi waweze kusalimisha silaha hizi bila woga na kwamba hawatachukuliwa hatua yoyote ya kiuchunguzi wala ya kimahakama. Na hivyo jeshi la polisi mkoa wa Mara linaendelea kuwahakikishia wananchi kuwa lipo makini na limejipanga kuhakikishia usalama na utulivu, na hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa Mheshimiwa Rais, madiwani, lakini na wabunge. Sisi mkoa wa Mara tumejipanga vizuri, tuwahakikishie wananchi watafanya kampeni na siku ya kupiga kura watakwenda kupiga kura kwa utulivu na amani kabisa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.